Kwa majina naitwa Paul Jenga na nimetoka sehemu ya Boston, Massachusetts, na nimekuja na familia yangu hapa. Tulikuwa na pingamizi kubwa sana tukija hapa, sababu tulijua shetani alijua mambo ile imetuleta hapa, tunaenda kuwa washindi.
Amen.
Nimekuwa na ugonjwa wa sukari kuanzia 2011. Niliandikwa kazi nikatumwa nikafanyiwe physical. Daktari alienda akaniuliza, "Unajua uko diabetic?" Nikamwambia no, sijui. Akanipatia barua akaniambia enda ukapimwe alafu ukuje. Nikirudi akaniambia niko na diabetic na ilikuwa level ya juu sana hiyo wakati, sababu sikuwa najua, ilikuwa over 350. Sasa nimekuwa nikienda kuona daktari, natumia madawa kila siku, navaa nikunywe dawa mbili asubuhi na jioni, lakini nashukuru Mungu sababu nimekuwa kwa maombi, na kama leo nimekuja hapa, nilikuwa naamini ati Mungu atatenda jambo. Kuanzia Thursday tumekuwa hapa, hata mke wangu amekuwa na vita mingi, sababu alikuwa anapush tuende, lakini alikuwa na attacks na hizo zote zimeenda. Sasa siku moja nikaenda nikaambiwa tena niko na ugonjwa ya liver bio, inaitwa liver fatty acids. Ati maini yangu iko na mafuta inaonekana. Nimekuwa nikienda biopsy, nilienda liver biopsy siku moja, wanadunga maini, wanaangalia kwa sehemu moja ya maini, wakakuta hakuna hiyo, hawakupata kansa ama any symptoms, lakini every 6 months huwa natembelea daktari kupimwa, kufanyiwa ile ingine inaitwa ultrasound, lakini daktari anasema hakuna kitu anaona. Siku ya leo nimeamini sababu hata niko hapa kwa maombi na nimetoa hiyo matoleo imetolewa ya laana, sababu inaweza kuwa imetoka kwa laana ama pahali imetoka. Nimeamini hata siku ya leo Baba, ati hiyo mambo yote inaondoka katika hii madhabahu, na nimeshukuru Mungu kwa kila kitu na kila mtu hapa aliye na shida, Mungu awe nanyi na waongoze na hata wachungaji na kila mtu yeyote, nasema ni asanti na tunashukuru kwa kila jambo. Asanteni.